Mimi naitwa Okoka Jailo Mgavilenzi, ni meneja wa utekelezaji sheria na kushughulikia malalamiko katika Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania. Leo tumekuja kwenye ukumbi huu kukutana na madalali wa bima ambao ni washauri wa bima na wamekuja kama chama kwa maana ya Chama cha Madalali Tanzania kwa maana ya TIBA, na lengo kuu la kuja hapa ilikuwa ni maelekezo ya kamishna wa bima Dr. Saqware kwa ajili ya kuja kutoa elimu, lakini pia kuweza kusikiliza yale ambayo madalali wa bima wanayokutana nayo katika utendaji wao wa kazi kwenye soko la bima. Lakini pia na sisi ilikuwa ni kuja kuwaeleza mambo kadhaa yanayohusu sheria ili kusudi waweze kutekeleza wajibu wao kwa kufuata sheria na miongozo, lakini pia kanuni zinazosimamia biashara ya bima. Kwa hiyo tumesikiliza mengi kutoka kwa madalali wa bima ikiwa ni pamoja na baadhi ya changamoto, lakini pia na mafanikio ambayo wameyaeleza ambayo yamekuwa yakichangiwa na usimamizi unaofanywa na Mamlaka ya Usimamizi wa Bima. Lakini changamoto ambazo wamezieleza ni zinazohusiana na maeneo ya masuala ya mitaji, lakini maeneo yanayohusiana na wao kuweza kuweka kitu tunaita ni FDR kwa maana ya pesa wanazoziweka kwenye benki ili kusudi ziweze kutumika katika masuala yanayoweza kujitokeza kukawa na vitu ambavyo vinaitwa ni liabilities. Lakini pia wametueleza masuala ambayo wanakutana nayo katika kushirikiana na wadau wengine kwenye soko la bima, kwa mfano wale watoa huduma za bima kwa njia za mtandao, lakini pia uwepo wa benki bima, lakini pia na kampuni za bima, lakini pia na wao wenyewe kwa wenyewe kwamba swala hilo limekuwa na sura mpya kwenye sisi tutamsikiliza na kuchukua hatua stahiki dhidi ya mtoa huduma ambaye tumemsajili. Na ninalisema hili kwa sababu wale wote wanaotoa huduma za bima nchini wamesajiliwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Bima, na kwa hiyo mamlaka ndio yenye wasaa wa kusimamia kuhakikisha shughuli zao hizo wanazifanya kwa mujibu wa usajili waliopewa. Hao wanaotoa huduma kwa njia za mtandao tumewasajili kwa sababu mwaka 2022 tulitoa mwongozo kwa watoa huduma za bima kidijitali. Kwa hiyo wale tumewasajili na huduma wanazozitoa ni huduma halali.
Pia nafasi ya kuanisha changamoto ambazo tunazipitia, that is challenges, na tumekuwa na mjadala mzuri na makubaliano. Kwa hiyo natamani haya tuliyoyazungumza yasaidie katika kuendeleza soko letu la bima. Tumeongea mambo mengi, lakini pia tumejikumbusha kwanza, TIRA wametukumbusha kuhusu ORS, Online Registration System, ambao mwezi huu wa 10 tunaanza mchakato wa kuisha taarifa zetu na kufanya renewal ya leseni. Alafu pia tumejikumbusha kuhusu Financial Intelligence Unit, mambo ya money laundering, utakatishaji wa fedha, na brokers wamefurahi, na mojawapo ni kuhusu data protection.
Naitwa Doris Kiondo, ni Director of Planning and Business katika kampuni yetu ya Patria Insurance Brokers. Ya kitu ambacho tumejifunza siku ya leo actually ni kwa especially tuambie ndugu zetu wa Tanzania, sisi kama brokers, watu wamekuwa na ile mtazamo wa kusema kwamba brokers kuna namna wanapata faida au kuna namna kwamba tunachukua pesa au tunafanyaje, lakini no, sisi kama sisi brokers tunakuadvise mteja kwamba kwa kitu ambacho unataka kuchukulia insurance, kitu gani ambacho like insurance gani ambayo itakufaa wewe kwenda kukata insurance yako. So it doesn't mean kwamba kiasi cha pesa ambacho unakitoa kinaishia kwa broker peke yake, kwa broker.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi.
Wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.